Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Na napokuuliza hivi, I'm too serious and I'm very serious. Kilichokufanya wewe huje hapa ni nini?
And I'm too serious. Kilichonifanya hapa nakuja kumfuata Shaki.
Wewe don't pretend.
And shut up.
Mimi unaniambia shut up.
Hatujamaliza issue yetu, alafu unajikuta unakuja juu mwenyewe.
Huyu ameoa askari.
Askari mke wangu, mimi nimeoa askari.
Sasa unanibishia mimi?
Mzee, mke wangu mimi nesi.
Hebu tulia kwanza, hebu nyamaza.
Wanajua kazi yao. Wanapokuambia kitu ujue wana uhakika nacho 100%.
Wanajua kazi yao kwa mke wa nani? Wanajua kazi yao kwa mgonjwa waliomtoa hospitali? Wanajua kazi yao kwa mtu ambaye hawajui wapi alipo? Lakini wanawezaje kuniambia kwamba huyu mtu hajatekwa?
Habari yako Mr. Robin. Hope unaendelea poa. Na bila kupoteza muda nikaona leo kwa sababu uliniambia uko nyumbani nipitie tuongee mawili matatu na kujua kazi na naendeleaje mpaka sasa.
Niulize ambayo unataka kuyajua.
Unamaanisha nini?
Bill,
Yes,
nafikiri unachotaka kukijua unastahili kukijua, ama unafikiri kwamba unastahili kukifahamu vizuri kwa undani?
majibu yako hayafanani na maswali yangu, lakini pia inaonyesha kuna kitu cha ziada ambacho pengine unataka kusema au kuniambia. Ni beta ukaongea kuliko kuniongelea mafumbo.
Bill, nakujua vizuri saizi. Nafahamu biashara unayoifanya
Biashara.
na pia nafahamu biashara unayoifanya na Brenda.
Robin, una shida gani? Kuna kitu gani kibaya kinachoendelea kati yangu mimi na Brenda mpaka unaniambia hayo maneno? Alafu huko kawaida, yani sio ambayo namfahamu Robin, vipi?
Excuse me. Can I? I'm sorry. Can I call you later, please? Yes, I'm in the meeting. Bill, ninapokuambia kwamba ninafahamu kila kitu, nafahamu biashara unayofanya na Brenda. You guys, are you selling drug? Katika kipindi hiki kweli hamjiogopei, mnafanya tu. Eh?
Hizo habari umesikia wapi?
Ah.
Hayo ndio maneno ya kusingiziwa na maneno ya kuambiwa hayo.
Hayo sio maneno ya kusikia. I know each and everything.
Brother, you are wrong. Alafu kingine ni kuombe tu, yani kati ya vitu vya kuheshimu ni kauli. Kwa sababu kawaida neno baya hutembea zaidi kuliko neno zuri. Kwa hiyo yote atakayesikia hizo habari, bila shaka mimi niko hatiani na huyo mkeo yuko hatiani pia.
Unashangaa kuniona ndani huko leo tena.
Nimefurahi, nilijua tu utarudi.
Aha. Kwa hiyo ulijua mimi nitarudi. Sawa, sasa kuna kitu naomba nikuulize. Kimoja tu au viwili au vitatu pengine tu.
Haina shida.
Kazi ya upolisi umeanza lini?
Polisi?
Nimekuuliza swali nijibu. Usiniulize swali.
Sijawahi kufanya kazi ya upolisi. Ina maana siku zote umeishi na mimi hujui kazi yangu?
Ah, ndio nimejua sasa hivi kwamba wewe polisi.
Mimi sio polisi, mimi ni nesi.
Ah, mimi nafahamu system nzima, yani na system zilivyo najua. Sawa. Na nisema ulifanya kosa kidogo. Ulifanya kosa. Sawa. Kukubali kutumiwa kwangu na kuishi miaka yote na mimi. Sawa.
Yaani sijakuelewa.
Sikiliza. Usijifanye hujanielewa. Wewe hutanielewa kwa sababu wewe ndio umeumbwa hivi, umetengenezwa hivyo. Wewe si umetengenezwa, umefanya mafunzo kwamba uko kulazi kufa lakini usiseme chochote. Lakini nakwambia tu ukweli kwamba ulifanya mistake kukubali kuja kwangu mimi kujaribu kunichunguza. Sawa? Ila ninachoweza kukusisitiza tu kwamba sio rahisi hivyo. Sio rahisi hivyo kama wewe unavyochukulia. Utakuwa umepata vingi. Lakini mimi sio mara ya kwanza kwa haya ambayo unataka wewe kuyaleta. Sawa? Ila mimi nikifika pale nyumbani sembeni.
Unafikiri unaweza kunitishia kwa hilo?
Sikutishii, lakini unachoniambia hakiko sahihi.
Mliniona fara wakati mimi naishi ndani ya nyumba hii, mliniona fara, mnaweza mkajificha kwa kila chochote ambacho mnakifanya nisikijue, right? Bill.
Naona unaamua kunifukuza nyumbani kwako.
Bill. Leo hii unajifanya unakuja kuuliza habari ya Brenda wakati unamtilia sumu.
Mimi? Robin, unaniambia mimi mtilia sumu Brenda? Brother.
What I can tell you right now.
Brother, unitakii mema.
Sikiliza. Sio mimi tu. Even police.
Brother, wewe, brother nisikize vizuri. Brother, hayo maneno naambia, hayo maneno sio mazuri.
Nisikilize vizuri.
Alafu mbaya zaidi umeanza kwenye drugs, sasa unakuja kwenye mambo juu.
Come on!
Naongea uongo ni kitu gani? Una ushahidi gani mimi mtia sumu Brenda?
Nafahamu kila kitu ambacho umekifanya.
Unafahamu kitu gani brother?
I know everything I'm telling you.
Brother, unataka unipa kesi brother. Brother, unataka mimi kesi brother.
Sikiliza Bill. Bill. Ukinifikiria mimi ni daktari tu, unakosea. I'm more than a doctor. I know everything. Na usifikiri kwamba unaweza ukanitishia tu kwa kusema.
Brother, kwa uongo unaongea.
Ni mtu mdogo, mdogo, mdogo kama kimende tu hivi. Naweza nikafanya hivi ukapotea. But what I'm telling you, sitafanya chochote, polisi atafanya kazi yake. Na kwa sababu kila kitu kilifanyika ndani ya nyumba yako, I have to call the police.
Brother, hizo kesi unanipa ambazo sio za kwangu wala mimi hazinihusu. Brother, umepania kuniangamiza kwa staili hiyo kwa sababu ukutaka nikae kwako, ukutaka nifahamiane na Brenda, wakati Brenda mimi ni ndugu yangu, nitafanyaje ushenzi? Brother, hayo.
Kwa hiyo huko ulipoenda ndio umeambiwa kwamba mimi polisi.
Wewe usiniulize maswali wala usiniambie nini. Kila kitu kuhusu wewe najua kama vile ambavyo unanijua mimi. Sawa? Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza na wewe kwa kuwa umekataa kunijibu swali langu. Nimekuuliza ulikuajiri mwaka gani? Umekataa kujibu. Sawa. Kwa hiyo haina shida. Mimi nakwenda.
Hicho ndicho kilichokuleta? Okay. Kwa kukwambia tu ukweli, sijawahi kufanya kazi ya upolisi. Sina hata chembe chembe za upelelezi. Ni nesi professional. Sawa. Kama kuna chochote ulichogundua, mimi sikifahamu.
Sawa, haina shida, lakini na mimi Najua mpaka namba yako ya kazi. Sawa? Namba wewe ya kwako ya kazi naijua ya polisi. Sawa? Alafu kikulacho kinguoni mwako. Umefanya kwangu, utafanyiwa na wewe. Don't cry. Chukulia kila kitu sawa. Hivi ni mbwa huwa anatikisa mkia au mkia unatikisa mbwa?
Vyote sawa.
Baki salama na kazi njema.
Wewe vipi? Vipi kuna nini? Kuna nini? Hebu sema kuna nini? Kuna tatizo gani? Nini? Wewe.
Najua kuhusu sumu, najua kuhusu Brenda na wewe. Na najua kabisa kwamba Bill ndo aliyomwekea Brenda sumu. Yes. Lakini hilo sio tatizo. Najua tutamtia mikononi tu. Lakini pia najua kwamba wewe na Brenda mna share mwanaume. But anyway, hilo pia sio tatizo. Hizo ni feelings zenu ambazo ni za kawaida. Kibinadamu siwezi kuzizuia mimi. Nachoangalia ni kazi yangu. Lakini kitu cha msingi sana ambacho nataka nikushauri, Diana, kaa mbali na ile familia. Kaa mbali na ile familia. Na usiponisikiza utakuja kuingia kwenye matatizo makubwa sana. Ila
Hello.
Lecho, leo naenda kumwambia Robin kila kitu. Yaani kwa kifupi leo namalizana naye.
Sikiliza Diana, nisikilize. Kubaliani na wewe kumfanyia hivyo Robin. Mimi nitapata nini?
Wewe hayo mambo ya wewe kunufaika mia yanihusu. Nimekwambia leo naenda kumalizana na Robin kila kitu. Yaani hiyo utake usitake.
Nafaidika nini? Diana. Diana.
Hebu nipe dakika chache hivi nikupigia funda leo. Nitakupigia baadaye, sorry. Ah. Karibu Levi.
Asante. Ulikuwa unatoka?
Yeah.
Okay, samahani, nitaji kuongea nawe kidogo.
Haina shida, nakusikiliza.
Najua ni mambo mengi sana umenifanyia katika maisha yangu. Na mimi kutokea katika moyo wangu nashukuru sana vitu ambavyo umenifanyia na vitu ambavyo nimeviona vina faida katika maisha yangu yote kwa ujumla.
Levi, na kikao mimi, mbona unavutafuta maneno?
Ndio maana nilitumia neno samahani.
Nenda moja kwa moja kwenye na haraka shida, sema shida yako mimi niende.
Sawa, nitasema tu, usijali.
Sio kujali na muda, yani muda watu nakutana nao inaweza ikawa shida.
Dakika ngapi unafikiri unaweza kunipa ili niweze kumaliza ninachotaka kusema?
Labda dakika 2 hivi, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa natamani jioni nikutafute tuongee. Kwa hiyo kama itawezekana tuongee jioni, au kama unaweza kuongea haraka iko kitu cha msingi, tunaweza ukaniambia tu moja kwa moja ikae.
Okay, I promise you nitatumia hizo dakika 2. Nafikiri hata dakika moja inaweza ikawa ishalika tayari. Okay, lakini usijali sana. Ishu kubwa nimekuja hapa kwa ajili ya kukueleza kwamba mimi na wewe nahitaji mahusiano yetu yalipofikia sasa hivi yafike kikomo. Najua tumefanya mengi na najua ulikuwa na mawazo mema sana juu yangu. Lakini mimi na wewe now it's over. Lakini tunaachana kwa wema tu kwamba it's fine, niangalie maisha mengine.
Inawezekana ukawa umeniwahi, kwa hiyo sidhani kati yetu mmoja wetu ataumia. Hata mimi nilikuwa natamani kukuambia kitu kama hicho, kwa hiyo ongea. Mbona tena umeshangaa?
Sio kwamba nimeshangaa.
Sikiliza Levi. Yaani kuhusu swala la mahusiano, nadhani na kila kitu. Once nikihitaji mtu kama wewe nampata.
Yeah.
Nikitaka babu nitakuwa naye.
Unampata.
Nikitaka hata mtoto wa miaka 10.
Unampata.
Yes, of course, why not?
Lakini nini mwisho wake?
Ni vile ninavyotaka mimi, haja ya moyo wangu ilizike. Kwa hiyo kama wewe nimeshakutumia vya kutosha, sidhani kama kuna kitu kipya nahitaji kutoka kwako.
Wow.
Yeah, lakini labda nikuahidi kitu kimoja tu kwamba huyo mtu ambaye ulikuwa unadanganya kazini wako ndio anakufanya uje ucut off. Na
No, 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 no.
naomba usinikatize.
Nafikiri hapana, siku no, so okay.
Sikiliza Levi. Naomba usinikatize tukaachana vibaya. Kwa hiyo umesikia? Uko kwenye maya yangu, kwa hiyo naweza nikafanya kitu chochote ninachojisikia. Lakini swala la kuachana mimi na wewe wala liniumi.
Unataka kuniua mpaka kuniambia hivyo?
Ila umesikia mimi ni muuaji?
No, uliniambia uko kwenye maya yako. Sababu nimekuja kwa wema tu kukuelezea.
Yes, of course, mtu yeyote akiwa anaongea yuko kwenye nyumba ya mtu anaweza akamfanya kitu chochote anachojisikia. Kwa hiyo wewe uko kwenye nyumba yangu.
Okay.
Kwa hiyo hata nikikupiga kofi au nikakuitia mwizi, nikasema jambazi, kwa hiyo nikajisikia chochote kukufanya saa hizi nikafanya chochote.
Wow.
Kwa hiyo acha nikuahidi kitu kimoja. Huyo ulikuwa unamdanganya, natoa pesa zangu, nafanya kila kitu. Utanijua mimi Shakila upande wangu wa pili. Inawezekana ukanijua upande mmoja, upande wa pili utaujua.
Okay. Nafikiri nimefurahi sana kusikia hivyo. Lakini labda nikwambie tu kitu kimoja.
Mbona kama napoteza muda? Sidhani kama na muda wa kusikiliza.
Kwa hiyo unaniacha ndani ya nyumba yako?
Pita. Ukitaka kuja kuchukua vitu vyako, utakuja kuchukua muda nitakao kuwepo. Umenipata? Sio sasa hivi. Sasa hivi baba, nakufungulia mlango, unaenda.
We. Sawa.
Unadharau kuliko wewe. Naomba utoke Levi.
Shakila,
Bwana acha mbwembwe. Shakila nini?
I am Levi Washington.
Yaani ukiniambia hivyo, mimi na majina mengi. Mimi naitwa Shakila. Sasa ukitaka kujua jina la mtoto wangu, utajua Samba de Misayo, Ndumba, sijui nini nini utajua. Hilo Shakila utaijua asili yake.
Have a nice day.
Wasalimie.
Unasikia Bill?
Inabidi sasa uondoke. Yaani usionekane kabisa. Hali sasa hivi sio nzuri.
Excuse me, don't touch me. Nasema hivi kwa sababu unatembea na Lecho au unatembea na Diana? Is it? Au?